Hello guys, hope mko poa, hope mko salama. We, a lot is happening. Sijui ni nini inaendelea. Guys, nakumbuka vizuri nikikuja hapa nikisema wale mnasimp kwa inbox ya Freddy. Wakati mambo itaenda kulipuka, na mnajua tu Malaika akilipuka kukwangi kuzuri. Saizi mambo imelipuka. Kuna watu wanasema oh, Malaika amerogwa, oh, Freddy bada yuko sawa. Freddy is okay by the way. Msione ile dhabihu ilitolewa mkadhani ni mchezo, he's okay. Na mambo ambayo inaendelea, kuna watu wanasema oh, sijui Freddy nini. Mnakumbuka Fred before hata akuwe wazimu we. Kuna wakati alikataa akasema mimi si bwana ya mtu. I think mmesikia Malaika akisema kitu inafanya na mkataa kwa kamera ni kwa ajili ya wale wanawake ambao wanasimp. Wanawake mko majuu, kwani mko na pesa aje? Si hata mimi mnitumie hizo do, hata mimi nitumie. Juu shida yenye iko hapa guys, Freddy alikataa hivyo maybe wakati venye Malaika amesema alikataa, hataki mtu yote amtaje mahali kwa sababu ameshika wasichana wa majuu, wasichana ambao wako ng'ambo, wasichana ambao wako na pesa. So anaona wakitaja Malaika, hata Dave akisema ati ataje Malaika ni bibi ya Fred, anaona ni kama ataharibiwa, ni kama akomboka venye Malaika anaeleza. Then sasa kuna wasichana wamekuja. Shida ni hata ndio hao watu wakosane. Kuna huyu dem anaitwa Debbie, alafu kuna Mso, alafu kuna wengine. Kuna wengine wanalia Freddy amewakon pesa, sijui akidanganya atakuja kumuoa, anamdanganya. Sasa kuna huyu Debbie amedate na Freddy na wamekaa pamoja more than 3 months wakati amejieleza vizuri. So Fred amekuwa anamkopa pesa, anamwambia nipatie hii tufanyie kitu fulani, I will marry you. Mpaka pesa zimefika 800,000. Fred hajarudisha, na akimuuliza anamtishia, it's like atamuua. So mambo ni mengi guys. Sasa hata sijui tutasema nini juu hiyo conversation design imeenda. Kesho kwa wale ambao kesho live kutakuwa kumoto, juu Debbie atakuwa live. Debbie ndiye atakuwa the host. Kando na Debbie kuna Mso. Mso analalamika, kuna wengine wanalalamika. So huyu Debbie ndiye akuja kwa Malaika, hakuwa anajua Freddy wana date na Malaika. So eti Freddy alikuwa anakana a date na nani? Na Malaika. Anamuita kikongwe, huyu ni kikongwe, siwezi lala na kikongwe. But men, why do that? Respect ladies. Mbona uite mtu kikongwe by the way? Ladies, wacha sometimes mkuwe mnatetea your ladies. Juu mimi hata your fellow ladies, juu hata mimi nikikumbuka kusema ukweli, juu hata nimesikia Malaika akisema kama si analyzers kushinda umetajataja Fred na Dave kuposti kule, basi Freddy angekuwa kitu. Na wakati walikutana wakiwa na Chiriku, I think Dave amemsaidia sana na analyzers, that's why jina imejengwa. So yeye anaitumia hiyo jina vibaya juu watu wanashinda wamemsifu, mademu demu akiingia inbox yake ana flow. Ana flow. Ladies, kwa wale ambao mko kwa mtandao, hata mimi nimeona ni ukweli, maana mademu mna simp sana. Mademu wengi wamekuwa wakitafuta Fred. Nimesikia mtu akisema we kama Fred yako hivyo msiguze nani? Charles. Mimi sina ubaya, watu wanataka kupendana wapendane. Mimi sina shida. Sisi once mnaleta maisha yenu kwa mtandao tutaflow nayo. Yes. Wakati mnaleta hii naye na promise, mimi wangu sitaleta kwa mtandao, wacha ikae kama hivyo ndio kunaendanga. No, mimi sitaleta. Juu mambo mingi imeongelelewa, kuna vitu zingine sitataja hapa. Juu Debbie mmoja, nimesikia Debbie akisema wakati Fred amekuwa akisema ni wazimu, eti Freddy hakukuwa wazimu, walikuwa naye kwa nyumba kwa kitanda. Kwani kunaenda aje? Guys, msirushe mawe, niko confused kama nyinyi. Kwani Freddy hakukuwa mgonjwa, hakukuwa amerogwa, ati walikuwa kwa kitanda? Kwani ni nini inaendelea? Aya, hii mwezi wa tatu kuna wakati mmesikia Malaika mwenyewe akisema hiyo mwezi wa tatu walikuwa na Fred pamoja, na wakati walikuwa na Fred, Dave alikuwa anashinda anatafuta Fred waende mission. Fred anamwambia ameshikana, kumbe hakuwa ameshikana, walikuwa kwa Malaika mwezi mmoja. Ndio Malaika mara analalamika mechi si kali. Guys, mnisamee. Mimi sijui kama mechi yenyewe si tamu ama si kali venye amesema, ni yeye amesema, mimi sijakutana na Fred. But kuna hata mimi mjaluo mmoja 2020 ama 2019 hapo. Ai, huyu mjaluo ni disappoint vibaya sana. So sijui ni kwa nini Alidisappoint. Wacha niseme hivyo, nyinyi watu wakubwa mnaelewa. So a lot is happening. Kesho kuna live ya Debbie. Sasa kuna watu wanasema wanaanikana, oh sijui Freddy bado akili haijarudi. Fred ako sawa. That's why unaona hata Apostle Malaika wakati alipigia Apostle, juu Apostle ni kama anaelewa hii kitu. Mlisikia mwenyewe, watu mlikuwa mnasema wow, Malaika ana force. Ingekuwa na force, mlisikia Malaika akisema wakati alikuja Kenya mwezi wa 3. Walienda vizuri, huyu nani anaitwa aje? Freddy, Apostle na ule pastor mwingine walienda wakapick Malaika. Malaika kufika Kenya wakamchukua. Malaika akatafuta nyumba, akaifurnish, akaweka kila kitu. So yeye akirudi ameacha Freddy anaishi hapo. Fred naye analeta mde mwingine tena ametoka US. Ai, pesa shikamoo. Kama pesa ndio zinafanya hivyo basi ziheshimiwe. Madem, mimi sina la kusema kama mapenzi liwin. So mimi naona watu wanalalamika mechi iko chini, mechi iko chini. Sasa sijui wanamwacha juu ya mechi. Wale ambao wanamwacha sijui wanamwacha juu ya mechi ama ni juu ya mechi na zile pesa ambazo wanalalamika. Cause nimeona mwingine amesema amekoniwa more than 800,000, mwingine wao sijui nini nini. Mambo ni mingi guys, mmekuwa kule kwa live. Wale ambao hawakusikia muende mkawatch kule, maana sitaki kusema kitu hapa. Nilisema I want to be neutral kwa hizi vitu. Sasa sisi tunafikiria story ya kwenda Zanzibar. Jesus. Tunasikia Freddy si DCI tena. Freddy si DCI. Mwenye Debbie amesema wameishi naye miezi 3 kwa nyumba. So ako very ready kukuja kutoa tena evidence. Sijui ako very ready kukuja kusema venye mambo inaenda. So I'm confused tena kama Freddy si DCI, mimi venye nimeaminia Fred. Na mimi mtu asikuje sasa, hata mimi niko disappointed. Mimi nimekuwa nikiinvest my, sijui tuseme nini, hii love ya Freddy na Malaika, mimi nilikuwa nimeinvest a lot. Nimeinvest kiakili. Mimi nilijua wataoana, but we kume happen. Sasa guys, ni juzi tu ama ni jana, ni juzi. Mlisikia tu Dave akisema ameota Malaika alikuwa anafanya wedding na Fred. But wakati alisanitize simu ya Malaika na Freddy, kukapatikana kuna mtu mmoja ana cheat. So hiyo wedding sijui ilienda aje, akaamka. Hata haijaenda sana, siku moja mbili, ndio hiyo kumelipuka. Sasa unajua mademu akitafuta Malaika, it's like madem, nataka mnielewe. Wakati unajua una date fulani, alafu ujue fulani pia na date fulani. Sasa kama ladies waliungana. Waliungana juu wametumiwa wote, walikuwa wamedanganywa wakituma pesa, so wameamua kuungana plus Malaika kumtolea proof kuwa huyu mtu ni mjanja, mambo iko hivi. Wacha tu niseme venye wewe unaweza kuwa na co-wife ama ukuwe na side chick. So side chick akigundua huyu jamaa ako na bibi, anaamua kushikana na bibi kupiga nini bwana. So I think that is what is happening. Na kuna wasichana wengine wanalia, sijui wanatishiwa maisha. Sometimes I lack words guys. I want to be neutral na sitaki nisikose kitu cha kusema, niongee vibaya. But ladies, I want wale ambao wako yule US, Qatar. That's why kwa live kuna wale wengine wanakujanga kwa live wananiambia, "Doreen, nitafutie mpenzi, nitafutie." Mimi huwa nawaambia hivi, kama unajua uko US, yuko Qatar, uko wapi, wakati na connect watu, kama unajua uko majuu na unataka mpenzi, siwezi kuconnect. Juu mtu ataamka asubuhi aanze kusema nimemeza msumari, sijui kuku yetu inakohoa, kitu kama hiyo, nitumie pesa, si uko sawa, anatuma. So wakati unatuma, wakati unafika huku, unaanza tena kucomplain, pesa zimepotea, na wewe uliweka akili yako yote kwa mapenzi na ulikuwa unatoa na pesa zako na mkono. So ladies ambao mko kule, mimi ni msichana na wa educate, Malaika amewaambia mfike hapo. So kama uko na mtu mpenzi, kama si baba ya watoto, juu hata baba ya watoto sometimes wana cheat. Wewe unamtumia pesa anakula na wanawake wengine, wakati unakuja unapata project haiko. So hata mimi nashangaa, huyu lady anasema alipatia Freddy 800,000 akimkopa tu ufanyie sijui ni ina maana Fred amekuwa akifanya maendeleo nyumbani ama hakumpatia zile pesa, ama alimpatia pesa but Freddy hataki kusema, ama ni nini inaendelea. Juu Malaika hata ndiye akuje live alikasirika, maana Fred wakati aliuliza Freddy hao wanawake ni kina nani, Fred akamtusi na akamwambia, "Wewe mwanamke mjinga, wewe kama ni kwenda kwa mtandao si uende uanike." Malaika naye ni nani akasababisha. So kumeenda hivyo. So sijui tuna expect nini, but we Sitaki kuongeza kitu ingine guys. Hii kitu venye inaenda. Sasa mnaona tukienda nini mission ya Zanzibar. Juu mission nafaa tuende Zanzibar. Tunasikia tena Fred si DCI, kwani kunaenda aje? A lot is happening. Nimesema YouTube mnunue bundles na mkae chini. Sijasema kitu, nimesema niko neutral. I am very neutral na sitaki kukaa side moja, but wale wamesikia wasikie. Na kama kuna kitu wewe acha tu kwa comment section, fikra zako ziko aje. Juu unasikia hata Malaika ni kama anakasirika kwa sababu mmesikia akisema amemtumia vibaya, amekuwa akimtumia pesa, wamekaa pamoja, walishika mimba, Malaika akapata mimba ya twins. Wakati alishika mimba ya twins kukawa na shida, yani wale watoto walikaa mahali penye wastahili, inaitwa ectopic pregnancy, kitu kama hiyo. Badala watoto wakae kwa uterus, wakakaa side nyingine. So ilibidi Malaika aende afanye nini, atoe hiyo mimba ya Fred. So hiyo hata ndio inamuuma sana, wamekaa pamoja mpaka wakashika mimba ikatoka, alafu jamaa anamcheza. Mapenzi, mapenzi we. Kuna jamaa anaimbanga. Wacha nisiseme guys, mkae na mkuwe na siku njema. Bye.